Blue Monday, siku fulani hivi yenye baraka tele. So na kuombea kwa Mwenyezi Mungu kwa wewe ambaye unasikiliza na kutazama sasa hivi, Mungu akaibariki siku yako kwa baraka zake. Karibu sana kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller, mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha zaidi. Maana sakata ambalo bado linaendelea sasa hivi ni lile lile juu ya Rayvanny kuvujisha chats ambazo zinamhusisha Harmonize pamoja na Paula wa Kajala, na sababu ambazo zinasemekanika ni kwamba Harmonize alimtongoza Paula wa Kajala ingali yuko kwenye mahusiano na mama mzazi wa mtoto huyo, kwa maana ya Kajala Masanja. So far Rayvanny kupitia Instagram yake jana amevujisha chats ambazo zinamhusisha Harmonize na mtoto huyo, lakini pia ilidaiwa kwamba Harmonize alimtumia video za utupu na vitu kama hizi hapo. Sasa Rayvanny kwenye ujumbe wake jana alimuonya Harmonize, lakini pia alimtaka aombe radhi kutokana na kile ambacho amekosea. Ushansoma. So hakuna kitu chochote ambacho Harmonize amekizungumza mpaka sasa hivi, isipokuwa tu ameendelea kupromote ngoma yake, lakini pia Kajala hakuna chochote ambacho amekizungumza mpaka sasa hivi, isipokuwa tu kupitia Instagram yake kwenye Insta story kuna ujumbe ambazo amekuwa akiziposti zimekuwa zikihisiwa kwamba huenda zikawa ni ujumbe tu unafikishwa gizani, lakini unafikishwa kwa Harmonize. Yani dongo fulani hivi gizani, lakini linakwenda kwa Harmonize. Kwanza Kajala baada ya Rayvanny kuvujisha meseji zile pamoja na videos na vitu kama hizi hapo, Kajala Masanja kupitia Insta story yake aliposti fisi, umeona akiwa amenyonyoka nyonyoka hivi na kuambatanishia na caption ambayo anasomeka "Me coming out of a relationship with I was warned against", ya kwamba mimi nikiwa natoka kwenye mahusiano yangu ambayo nilionywa kabla ya kuingia. Ushansoma. So hiyo ni posti ambayo Kajala ameposti kupitia Insta story yake, lakini hakuishia hapo, akaposti tena maneno ambayo yanasomeka ikuruhusu jana yako ikutawale, basi leo yako hautoifurahia na kesho yako hautoitumainia. Lakini pia hakuishia hapo, akaposti tena ujumbe mwingine ambao unasomeka never expect to get what you give, not everyone has a heart like you, kwamba usitegemee kupokea kile ambacho umekitoa kwa sababu sio wote tunafanana mioyo, kwa sababu mwingine utakuta moyo wake na mwingine na moyo wake. So ni ujumbe ambazo Kajala Masanja ameendelea kuziposti kupitia Insta story yake, na hii inaonekana kama vile Kajala anaumia, lakini hawezi kufanya chochote. Nimekusogezea hii kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller, mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Behind the MIC, Mr. Storyteller, mwamba fulani hivi go by the name Rama. Enjoy.